Mfahamu Mzee Isa Mohamed Mkumba. Huyu ni Mmakonde kutoka kata ya Msimbati wilayani Mtwara, anayemiliki mahakama baridi ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi nyumbani kwake na kuwa msaada mkubwa kwa jamii ya kata hiyo na nje ya kata ya Msimbati. Mzee Mkumba ni mzee mwenye umri wa miaka 61, mwenye familia ya watoto 6 na mke mmoja. Ameaminiwa na jamii na serikali kwa ujumla mkoani Mtwara kwa kuwa na karama ya kusuluhisha kesi, migogoro mbalimbali ya jamii wana Msimbati na nje ya Msimbati. Licha ya kazi yake hiyo ya usuluhishi, Mzee Mkumba anajishughulisha na kilimo, uvuvi, ufugaji na biashara ndogo ndogo ambazo humwendeshea maisha kwa kulisha familia, kwani kazi yake ya kusuluhisha migogoro haina malipo yoyote, hufanya kwa upendo tu na imani pekee. HTV imefika mpaka Msimbati, takribani kilomita 41 kutoka Mtwara mjini. Lengo ni kujua kinagaubaga kwa Mzee Mkumba namna gani kazi yake hiyo ya usuluhishi anavyoifanya.
Hii kazi kusuluhisha mimi ilikuwepo toka zamani, ilikuwepo kabla ya utawala. Ilikuwepo na kaa sana kwa wazazi, nasikiliza masuala kama haya. Ilikuwepo mimi na wazazi wangu, basi wakifanya mambo kama haya mimi niwe Bennett pamoja. Kwa vile Mwenyezi Mungu alinijalia, hata kama tulikuwa watoto karibu 20, lakini mimi nika Mwenyezi Mungu amenijalia kwa kipaji hichi niwe kazi hiyo. Lakini pale walipokufa wale wazazi wangu, ikawa naendelea sana katika na familia, na kaa nao pamoja, tunaongelea kwa kila kitu, lakini familia ikanikubalia moja kwa moja kwamba huyu hata kama kulikuwepo wazazi wazee wa kwamba wananipita mimi umri, lakini kama wazee mimi wananikubali hili swala kwamba ninalozungumza basi linakuwa sahihi, na ninalosema linakuwa sahihi, kwa sababu ugomvi wenyewe ule katika familia hamna kabisa.
Kwa nini kazi hii ya usuluhishi huifanya usiku na sio mchana? Na je, nini matokeo yake kwa wahusika mara baada ya kuwapatanisha?
Mimi napenda kufanya jioni kutokana na katika hii kazi haina malipo. Kunapokucha, kwa mfano asubuhi mimi natoka kama vile mlivyonikuta hivi, natoka pwani. Kwa vile nikikaa asubuhi na hapa mnaona familia kama ilivyo hivyo, inaniangalia mimi. Na maisha yenyewe niliotegemea ndio ya pwani au shamba. Sasa kwa vile ndio maana naweka subira kwamba labda tuweke jioni au saa 2 ya usiku, kwa sababu kwanza ile saa 2 ya usiku inakuwa mzuri sana kutokana hata watu ambao wenyewe wanaitwa wapambe wale hawaji pale kujaajaa, kwa vile mnazungumza inavyotakiwa kifamilia. Basi hata wale wanapokuja wanapokuwa mnazungumza, basi hata na wale wanafurahi, kwa sababu inakuja familia ya mlalamikaji, familia ya mshtakiwa, mnakuja pale mnaongelea masuala yenu yanaisha vizuri, kwa kila mtu anapana mikono, wanaondoka.
Kwa mwezi mmoja ni takribani kesi ngapi huzipokea katika mahakama yake? Hapa Mzee Mkumba anaeleza.
Kwa mwezi napokea kesi zinafika, kwa sababu kuna kesi zile ambazo zaidi kwa mfano mtu ya matusi, ile kesi ngumu sana. Kuna kile kesi ambazo za talaka na zile kesi ngumu sana, lakini kwa changamoto ndogo ndogo hizi ndio nyingi sana. Napata karibu 10, 12 kwa mwezi. Kwa kesi tunazo katika changamoto nyingi sana ndi hii za ulalamikaji mwa mke na mume wamegombana huko, kama vile mume mke ameshindwa, kwa vile wanakuja hapa, mimi ninaomba talaka, kwa vile kuna kesi ambazo za matusi na hizi zimejaa, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu zote zinakwisha mara moja tu, hamna matatizo.
Jamii ya Wanamsimbati wanaeleza nini juu ya uwepo wa Mzee Isa Mkumba na kazi anayoifanya ya kusuluhisha migogoro?
Majina naitwa Muhammad Musa Ling'wenye. Yule mzee kuhusu migogoro kwa kweli huwa anatatua ipasavyo kutokana na ule shida ambayo tumempelekea, matatizo ambayo tumempelekea, tukimuelekeza huwa anatutatulia kutokana na uwezo ambao anauweza yeye.
Naitwa Said Mohamed Mshuti. Shuhudia huyu kwamba huyu ni mwenyekiti wetu wa mtaa wa kitongoji, na yanapatikanika majambo mengi sana ya kusuluhisha. Mimi amenisuluhisha karibu mara mbili, na Ikapatikanika mwafaka. Sasa kwa mimi namkubali kama anasuluhisha vizuri.
Bi Zainabu Goronya Muruke ni jaji mfawizi wa kanda ya Mtwara, anaeleza namna wanavyozifahamu jitihada za Mzee Issa Mkumba katika kazi yake ya kutatua migogoro.
Hii ni lulu ambayo tunatakiwa tuienzi. Hii ni kipaji ambacho tunatakiwa kukiendeleza, na kauli mbiu ya mwaka huu inajikita moja kwa moja kwa Mzee Issa Mohamed Mkumba. Tunaamini kwa kutumia mfano wa Mzee Mkumba, wako wazee wa kimila wengi ambao wanaweza wakafanya, ikasaidia sana. Mfano tunaoona wa Msimbati, gesi ipo kule inachakatwa mpaka pale Madimba. Kuna kampuni za kigeni, kuna watu 9,000, kuna vitongoji 16, lakini kuna amani iliyotawala sana. Sio hiyo tu, ile gesi na viwanda vile ni uchumi mkubwa kwa nchi yetu. Makampuni mbalimbali yako pale, lakini pia kuna vyombo vya usalama vingi, kwa sababu pale ni lango la kuingilia kutoka Msumbiji kwa kupitia mto ule. Kwa hiyo usalama wa pale ni wa kiwango cha juu sana, lakini husikii purukushani. Kwa nini? Utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani. Kila anayekuja pale anaishi kwa mila na desturi za Wanamsimbati, ambao kama huyu mzee wa sasa ana miaka 61, maana yake babu yake aliishi zaidi. Ndio maana tunasema utatuzi huu wa jamii ya Msimbati ni wa zaidi ya miaka 100.
Katika wiki hii ya sheria yenye kauli mbiu umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara inatoa fursa kwa wadau mbalimbali kwenda Msimbati kwa Mzee Mkumba kujifunza busara za utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi.
Naitwa Richard Leon Simbambe, mtendaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara. Kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, tunapenda kutoa rai kuwa swala hili tulianza muda mrefu, na kwa mahakama zingine ambalo swala hili bado halijaanza, Mahakama ya Kuu Kanda ya Mtwara inawakaribisha eneo la Msimbati ambapo mzee wetu yupo kuja kujifunza namna bora na yenye uzoefu wa muda mrefu ya utatuzi wa migogoro. Kama Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara iko tayari kutoa sapoti kwa wale wote walio tayari kufika eneo husika, na kwa wale wanataka kujifunza, basi tuko tayari kutoa muda wetu kuwaunganisha na huyu mzee wetu ili muweze kupata uzoefu zaidi.
Wiki hii ya sheria tuna mengi ya kujifunza, hasa katika swala zima la kuangalia namna gani tunaweza kumaliza changamoto zinazojitokeza katika jamii zetu ili kuipunguzia mahakama kusikiliza kesi ambazo tunaweza kuzimaliza sisi wenyewe, lakini yatupaswa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi.